Karibu katika kurasa za leo magazetini, ikiwa ni Oktoba 6 mwaka 2022. Naanza na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, ambapo habari kubwa, maaskofu mashehe waligomea jeshi la polisi, ilikuwaje? Kamata gazeti hili katika ukurasa wa 5 utasoma kwa undani. Na hapa mwanajeshi ahukumiwa kunyongwa ilikuwaje? Kamata gazeti hili. Chadema wamtaka Spika Tulia ajiuzuru, amefanya nini? Kamata gazeti hili ukurasa wa 2 utaweza kusoma kwa undani. Lakini takwimu za wasichana kuhitimu darasa la 7 za paa. Kuna habari nyingine, nani anayeweza kuvaa viatu vya Mbatia ni CCR Mageuzi. Kamata gazeti hili utaisoma kwa undani habari hii. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti la Tanzania Leo, ambapo hii gazeti la Tanzania Leo sauti ya Mtanzania, habari kubwa, bilionea Laizer, Samia anatosha, amesema hivyo. Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Mkutano wa UNWTO ni matokeo ya amani, ukurasa wa 3 utasoma kwa undani. Kuna habari picha ikimwonyesha Samia, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameandika aikosha serikali ya Qatar. Yuko na hawa ndugu zetu wa Qatar huko wanapanga mipango. Mpango gani? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini asilimia 85 ya barabara kupitika ifikapo 2025, ukurasa wa 3 utasoma kwa undani. Shaka apewa tuzo ya heshima kiongozi kijana wa mfano, ukurasa wa 7. Habari hii utaisoma kwa undani. Tanzania yaiomba WHO itafute chanjo ya Ebola. Na mwanapa Waziri Ummy, kamata gazeti hili utaweza kupata kwa undani. Ujenzi wa bomba jipya la gesi kilomita 35 kuanza Mtwara, ukurasa wa 2, gazeti la Tanzania Leo sauti ya Tanzania. Nikiachana na gazeti hilo na kamata gazeti lingine la Mwananchi Tanzania, kuna habari kubwa hapa ya kusikitisha, imeandikwa simanzi, mwanafunzi wa darasa la 7 adaiwa kuuawa kikatili nyumbani siku moja kabla ya mtihani wa taifa. Walimu wa haha kutuliza wenzake kisaikolojia. Habari hii utaipata kwa undani ukurasa wa 4. Kuna habari nyingine, korti ya mpiga stop Mtemvu kesi mirathi. Mtemvu ni nani? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Lakini Bavicha mvaa tulie kisa video ilikuweje? Kamata gazeti hili. Na kuna habari nyingine, ujenzi Benki ya Dunia yaidhinisha shilingi bilioni 605 kuboresha bonde la Msimbazi, ukurasa wa 2. Mashamba yaliyofutwa Moro kupewa vijana, kamata ukurasa wa 20. Lakini wadau wataja dawa utulivu wa Zanzibar, ukurasa wa 3. Habari hii utaisoma kwa undani. Nyingine wawili jela. Lakini pia kuna habari nyingine, mgonjwa hazishtaki hospitali mbili adai milioni 500, ilikuwaje? Kamata gazeti hili la Mwananchi Tanzania utaweza kupata kwa undani habari hii. Nikiangazia habari gazeti lingine kwenye Majira, gazeti huru la kila siku limeandika The Royal Tour yazidi kujibu. Waziri Mkuu Majaliwa anika matokeo yake kwenye mkutano wa kimataifa, asema watalii nchini wameongezeka. Lakini naona kwenye habari picha hapa Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu akiwa na hao ndugu zetu, tutaona ni wapi ilikuweje. Kamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku uweze kusoma kwa undani. Lakini bei ya mafuta mwezi Oktoba hakuna wengi. Kamata gazeti hili ukurasa wa 4 uweze kusoma kwa undani. Wasudani kutua leo da kuikabili Yanga. Hii ni katika michezo na burudani, ukurasa wa 34 utaipata kwa undani. Nikiachana gazeti hilo naingia gazeti la Uhuru, ukweli daima, limeandika sekta ya utalii ya paa, ukurasa wa mbele kabisa utaweza kusoma habari hii. Mdhamini feki apigwa faini koltini, ilikuwaje? Kamata gazeti hili la Uhuru ukweli daima uweze kusoma kwa undani. Lakini Rais Samia aipa uhai PSSSF, aiwezesha kulipa mafao ya bilioni 180 kila mwezi. Haya, kamata gazeti hili ujipatie undani wa habari hii. Lakini DPP Zanzibar pishwa kukunjua makucha. Kuna nini? Basi kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Naona kuna habari nyingine hapa.
Rais azidi kuing'arisha Tanzania kimataifa. Imekuweje? Kamata gazeti hili utasoma kwa undani. Museveni aiomba radhi Kenya, ilikuwaje? Basi gazeti hili la Uhuru ukweli daima, jipatie, utaweza kusoma kwa undani. Ni kushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia, mwanafamilia wa Bete.